Sio Mungu aliyeweka ile bahari, sio Mungu aliyeifunga. Kwa Mungu kuna njia pale. Mstari wa 16 unasemaje? Sasa ni saa ya kufungua njia. Mstari wa 16 unasema, nawe inua fimbo yako ukanyooshe mkono wako juu ya bahari na kuyagawanya, nao wana wa Israeli watapita katikati ya bahari katika nchi kavu. Nami tazama, nitafanya moyo wa Wamisri kuwa mgumu, nao wataingia na kuwafuatia. Nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote na kwa magari yake na kwa wapanda farasi wake. Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na magari yake na farasi wake. Neno nasema, kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na lile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao ikasimama nyuma yao. Mstari wa 20, ikafika kati ya jeshi la Misri na jeshi la Israeli, napo palikuwa na lile wingu na lile giza, lakini lilitoa nuru wakati wa usiku, na hawakukaribia usiku wala mchana. Sasa unaona nini pale? Hiki kinachofanyika ni nini? Bahari ilikuwa imefunga wana wa Israeli wasipite, lakini unaona kina kitu kinafanyika hapa ambacho wewe unatakiwa kukiona. Ni nini? Moja, njia imefunguliwa. Sasa bado ninarudi kwenye majira na kuona. Nimekupa ile mifano, Wamisri wanaona nini? Farao anaona nini? Wayahudi wanaona nini? Musa anaona nini? Na Mungu anaona nini? Na wewe unaona nini kwenye changamoto yako? Tukapata majibu kwamba Farao anaona wamekwama, anaenda kuangamiza. Mbili, Wayahudi wanaona kifo, makaburi yatakuwa pale baharini. Tatu, Musa anaona uokovu wa Bwana. Nne, Mungu anaona watu wanatakiwa kuendelea mbele. Lakini sasa hapa kuna kitu ambacho ni cha ajabu sana, ambacho sasa ana namna ya kufungua ile njia. Namna ya kufungua njia ndiyo moja ya vitu natakiwa kujifunza kutokana na njia iliyofungwa. Kwenye eneo la bahari kuna vitu ambavyo vinaonekana pale vya msingi sana. Cha kwanza ndio hicho nilichotaja, anachoona Farao, wanachoona Wayahudi, wanachoona Wamisri. Lakini cha pili ambacho tunakiona hapa ni nini? Kwamba njia imefunguliwa, lakini wanaopita ni Wayahudi peke yao, kwa sababu ilifungwa kwao peke yao na inafunguliwa kwao peke yao. Ndio maana pale tunaona nini kinatokea. Tunaona mstari wa 16 na 17, neno la Mungu nasema, nawe inua fimbo yako ukanyooshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita katika bahari, katika nchi kavu. Watapita wana wa Israeli katika nchi kavu, sio wa Misri. Hii ina maana gani? Hii fimbo na hii njia ni kwa wana wa Israeli peke yao, sio kwa Wamisri. Kwa hiyo Misri yoyote atakayejaribu kupita kwenye njia ya wana wa Israeli hataonekana tena, ataangamia moja kwa moja, hatabaki salama. Sasa ndiyo hayo mambo tunajifunza tuyaone. Na ni kweli wana wa Israeli walivuka na wana wa Israeli walienda ng'ambo ya pili, na Wamisri hawakupita. Maana yake ni nini? Musa aliuona uokovu na Mungu aliuona utukufu. Makaburi ya wana wa Israeli hayakuwa pale pale, palibaki kuwa makaburi ya Wamisri, maadui zao. Ndipo ninakuletea neno kwako. Unapoona adui anakufuata kwenye njia yako, usione kaburi lako, ona kaburi la adui yako, ona kaburi la anayekufuata. Ninabadilisha mtazamo wako unayenisikiliza hapa. Anayefuatilia njia yako, kaburi lake ndio litabaki hapo anapokufuata, wewe utavuka ng'ambo ya pili. Huo ndio uwezo wa kulirizi roho itende kazi. Huo ndio uwezo wa kulituma neno litende kazi. Na mimi siku hii ya leo naliagiza neno hili kwako likafanyike roho kwenye njia aliyokupa Bwana Mungu wako. Adui anayekufuata kaburi lake ndio litaonekana hapo alipokufuata, wewe utavuka ng'ambo ya pili. Kwa hiyo tunaona hapa ya kwamba wana walivuka, Waisraeli walivuka, makaburi yalibaki kwa Wamisri. Ikawe kwako Wakufuatao makaburi yao yakaonekane mahali ulipokwama, lakini wewe uonekane ng'ambo ya pili. Sasa kuna ushahidi gani katika hili? Twende tuangalie Nehemia 9 mstari wa 11 na 12. Nabii Nehemia sura ya 9 mstari wa 11 nasema, nawe ulipasua bahari mbele yao, hata wakapita katika bahari, katika nchi kavu, na wale waliokuwa wakiwafuatia ukawatupa vilindini, mfano wa jiwe katika maji makuu. Mstari wa 12, zaidi ya hayo ukawaongoza kwa nguzo ya wingu mchana na kwa nguzo ya moto usiku, ili kuwapa mwanga katika njia iliyowapasa kuiendea. Nabii Nehemia anafunua siri mapema sana. Kwa hiyo watu wale walivuka penye bahari, wao walivuka nchi kavu, lakini pia kwa nini aliwapa mwanga katika njia waliotakiwa kuiendea? Mwanga ni nini? Mwanga ni neno. Neno hili likafanyike mwanga, likakupe ufunuo na likakupe kuona unapotakiwa kupita na adui yako anayekufuatia akaangamie. Kwa hiyo hiyo ndiyo eneo la kwanza la njia ilinayofungwa. Tunaona njia imefungwa na maji. Na kwenye eneo hili pia unaweza ukaniambia, je, naonaga maono, naona bahari. Lazima uwe na uwezo wa kuangalia, je, nikiona nimefungiwa bahari natakiwa nifanye nini? Neno linakuongoza. Unapoona bahari, maana yake njia imefungwa. Labda mtu unaona kwenye maono unaogelea, unataka kuzama kwenye eneo kama hilo, wacha leo nikupe code. Unapokuwa kwenye eneo kama hilo, unapokuwa katika hayo maono na ndoto, nikupe siri moja. Kumbuka hili neno, nyoosha hivi mkono wako na taja kwamba nainyoosha fimbo. Unapofanya hivyo kwenye hiyo maono, utaona kabisa njia inafunguka kwenye hiyo bahari. Utalitumia neno kutoka, na ile njia itakayokuwa imefungwa utaona inafunguka. Nadhani mambo mengine tutajifunza kwenye ibada na maombi. Sasa hivi nafundisha hawa watu walipovuka bahari ilikuwa mwisho? Hapana, nitaenda na wewe hatua kwa hatua. Walivuka bahari wakaendelea mbele. Walipofika mbele wakakuta tena Yeriko imefunga, sio bahari tena. Watu wale wale, safari ile ile, sasa wanakuta Yeriko imefungwa. Lakini kabla ya kufika Yeriko walikuta pia Yordani imefunga. Tuiangalie Yordani kwanza, kisha tutaenda Yeriko. Utasoma katika kitabu cha Yoshua sura ya 3. Kitabu cha Yoshua sura ya 3. Kule ilikuwa ni bahari, ni maji pia, lakini hapa ni Yordani. Bahari ni maji yaliyotuama, lakini Yordani ni maji yanayotembea. Kwa hiyo kuna vifungo vya njia kwa bahari, kuna vifungo vya njia kupitia Yordani. Utasoma vizuri kwenye kitabu cha Yoshua sura ya 3. Wewe utasoma tu sura yote, lakini mimi nitakufunulia kwenye kitabu cha Yoshua. Nitaanza ule mstari wa 13 mpaka 17, kisha nitafanya ufafanuzi. Sura ya 3 mstari wa 13 inasema hivi: ikawa wakati nyayo za makuhani waliochukua sanduku la Bwana wa dunia yote zitakaposimama katika maji ya Yordani, hayo maji ya Yordani yatatindika, maji yale yashukayo kutoka juu nayo yatasimama kama chungu. Hata ikawa hao watu walipotoka katika hema zao ili kuvuka Yordani, makuhani walichukua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Basi hao waliochukua hilo sanduku walipofika Yordani, sikiliza, basi hao waliochukua hilo sanduku walipofika Yordani, na nyayo za makuhani waliolichukua sanduku zilipotiwa katika maji ya ukingoni, maana Yordani hujaa maji ya kingo zake na kufurika wakati wote wa mavuno. Ndipo hayo maji yaliyoshuka kutoka juu yakasimama, yakainuka, yakawa chuguu mbali sana huko Adamu, mji ule ulio karibu na Serathani, na maji yale yaliyoteremkia bahari ya Araba, yaani bahari ya chumvi, yakatindika kabisa, watu wakavuka kukabili Yeriko.
Na hao makuhani waliolichukua sanduku la agano la Bwana wakasimama imara mahala pakavu katikati ya Yordani. Israeli wote wakavuka katika nchi kavu. Unasikia hilo neno? Hapa ninataka nikusaidie pia kwenye eneo la kuona. Cha kwanza nimekuonyesha njia ilifungwa baharini, watu wakavuka. Sasa njia imefungwa na Yordani. Viko vitu vya kuangalia hapa. Cha kwanza ni nini? Cha kwanza, namna ile ambayo njia ya bahari ilifunguliwa sio namna ile ambayo njia ya Yordani imefunguliwa. Wakati bahari imefunga njia, Mungu alimwambia Musa, nyoosha fimbo yako. Nabii na mtume alinyoosha fimbo, bahari ikaachia njia na watu wakapita. Watu wale wakaendelea na safari, wakakuta Yordani tena imefunga njia. Tazama, watu ni wale wale, fimbo wanayo, lakini njia wanayotumia kufungua Yordani siyo njia waliotumia kufungua bahari. Ndio hapa ninataka usiwe na mazoea na utendaji wa Mungu. Mungu hana njia moja. Saa za bahari ana njia yake na saa za mto ana njia yake. Kwa nini? Maji ya mto yanatembea, maji ya bahari yametindika. Maji ya bahari yanahitaji kugawanywa, lakini maji ya mto yanahitaji kuzuiwa yasitembee. Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo unapoona maono ya mto umekuzuia kupita, lazima ujifunze unatumia njia ipi, unatumia lango gani kufungua njia yako. Sasa tuje kwenye ufunguzi wa njia ya Yordani. Unaona nini pale? Jambo la kwanza, Yoshua anawaambia watu ya kwamba makuhani ndiyo watalibeba sanduku. Hawatumii fimbo tena hapa. Angalia vizuri sana. Wana sanduku. Wakati wa kuvuka bahari hawakutumia sanduku, walitumia fimbo. Lakini wakati wa kuvuka Yordani wanatumia sanduku na miguu ya makuhani. Tunawaona makuhani wanabeba sanduku la Bwana, kisha wanaenda Yordani na lile sanduku. Alafu nyayo za makuhani waliobeba sanduku la Bwana walipokanyaga tu yale maji, maji yakatindika yakawa chungu. Neno linasema na hao watu wote wakavuka. Watu wote. Ni njia gani ilitumika kuwavusha? Miguu ya makuhani na sanduku la Bwana. Unaona nini kati ya kuhani uliopewa? Na labda hapa tu nikusaidie katika ufahamu wa kiroho. Kumbuka huyu anayewavusha watu ni Joshua. Joshua ambaye ni mwanafunzi wa Musa, na Musa hayuko hapa. Musa hayuko hapa. Sasa swali, kwa nini Joshua hakunyoosha fimbo? Hawa watu wangeweza kumwambia Joshua, tulipokuta maji Musa baba yetu alinyoosha fimbo. Sasa Joshua anawaambia hapa sio mahala pa fimbo, hapa ni mahala pa makuhani kubeba sanduku na kukanyaga maji. Maana yake ni nini? Lazima uwe na uwezo wa kuona tofauti kwenye kila majira. Usikariri kwamba ni fimbo huwa inanyooshwa, na usikariri kwamba ni mtume pekee huwa ananyoosha fimbo. Anayewavusha hapa ni Joshua na wala sio Musa. Watu ni wale wale, sanduku ni lile lile, agano ni lile lile la Musa, lakini hawa watu sasa hawako baharini, hawa watu sasa wako Yordani. Ukisubiri fimbo ya Musa kuvuka wakati uko Yordani, hutakaa uvuke. Unapokuwa kwenye mavuko ya Yordani, unahitaji miguu ya kuwa na sanduku la Bwana. Na kazi ya sanduku ya Bwana ilikuwa ni nini? Neno na agano, na la kitabu kilikuwa mle ndani. Ndio maana makuhani wao wanabeba agano, wanabeba neno. Ndio maana mimi pia katika nafasi ya ukuhani nilionayo na kufafanushia neno, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho mimi ni kama sanduku la Bwana na neno ni la Bwana, nakupa wewe kwa ajili ya kuvuka kwako. Kwa hiyo kama uko kwenye level ya Yordan, uko kwenye viwango vya Yordan na unaona mto umefunga njia, tafadhali pokea hilo neno. Hilo neno likawe kama sanduku la Bwana, na mimi niliye kuhani mbele yako, ukaone miguu ya kuhani kwenye ulimwengu wa roho ikija na kuikanyaga Yordani yako, ukaite kupitia lile neno kama alivyofanya Joshua katika ulimwengu wa roho. Popote uliko, uiagize lile sanduku la Bwana pamoja na kuhani wa Bwana na neno la Bwana na miguu ya Bwana, Hilo bahari ulivyovuka na hiyo Yordani utavuka.